Macho kamata, msivuruge mizizi ya babu zetu hapa hapa. Kila mtu akanyamaza, wakatazama mtoto maajabu, hakika si wa kawaida. Oh, Maono, mtoto wa hekima nalinda shamba. Ono, hataki uzwe ardhi ya thamani, tulinde tuijenge, tusiuze ovyo. Maono simama kama mlinzi wa kizazi. Wengine walimcheka, ni mtoto tu huyu, lakini ardhi ilitetemeka, upepo ukapita juu, kila mtu akaona Maono si wa kawaida, alileta nuru mahali pa giza. Sauti yake ilikuwa kama ngoma ya asili, msifanye biashara na mizizi ya familia. Wakaamua kusitisha mauzo hayo, na shamba ikabaki urithi kwa watoto wao.
Oh, Bwana Dena, niambie za masiku.
Naam, nashukuru sana mzee wa mtaa, hata imekuwa vizuri sana nikakuona, maana hata huu mguu ulikuwa ni wako wewe huu.
Naam. Ah, ni kweli ndugu yangu, lakini mimi nami pia nilikuwa natoka niende huko juu.
Eh. Eh.
Sijui kama tuweza kuongea hapa ama turudi tena nyumbani ndugu yangu.
Ah, tuongee hapa hapa tu haya.
Ah, ni sawa, kwani kulikuwa kuna nini huko kijijini ama ni mambo yako tu ya kibinafsi?
Ah, haya ni yangu tu ya kibinafsi. Wewe si unajua mimi niko na lile shamba, na lile shamba mimi naliuza, lakini watoto wangu wamekataa kata kata, hawataki niuze lile shamba. Sasa ndio nilikuwa nataka msaada wako wewe.
Sasa acha nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wajua Bwana Dena, ule uuzaji wako wa mashamba kiholela holela ndio nafanya hata watoto sasa hivi wanakuzunguka na kukataa. Lakini wewe ulikuwa unataka nikusaidieje? Maana mimi pia niko na shamba kule naliuza.
Msaada wangu mimi nilikuwa nautaka kwa wewe bwana, kwako wewe mzee wa mtaa. Mimi nilikuwa nataka siku hiyo wale mabwana ikiwa watakuja wale wanunuzi, na wewe nawe uwepo pale, ili wale watoto wangu wanaweza kubabaika babaika na zile pesa.
Naam.
Wakibabaika babaika na zile pesa, ikiwa watachukua sawa, hawakuchukua zile pesa, wamekataa katakata, basi wewe nilikuwa nataka uchukue jukumu hilo, ili wewe sasa uuze lile shamba lako na mimi niwe dalali. Kwa dalali wako mimi siku hiyo.
Ni sawa. Ah, ni sawa ndugu yangu. Maneno yako nimeyasikia. Sasa wewe fanya hivi.
Naam.
Wale jamaa wakifika, wewe ni arifu. Mimi nitakuja pale na mambo tutayatengeza tu. Sawa sawa ndugu yangu. Kwa mazuri.
Kweli?
Sawa sawa ndugu yangu.
Asante sana mzee.
Haya haya.
Mzee wa mtaa wewe bwana. Haya, asante sana bwana.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Wazidi kunichanganya kabisa. Tafadhali naomba unifafanulie niweze kuelewa pia mimi.
Salim, siwezi kufafanulia ukiwa wewe peke yako, bali tukio hili nataka niwaeleze nyote mkiwa hapa, ikiwa ni mamako na dadako ndio nitakapoeleza tukio hili.
Ni matukio yaliyo ya ajabu.
Yaani baba wazidi kunichanganya kabisa, kunivuruga. Mimi ningetaka kujua yule Maono ana maono gani?
Baba. Baba. Baba.
Salim, niitie dadako na mamako, nitawaelezea nilichokiona.
Hodi. Mama.
Be.
Rahma.
Naam.
Waitwa mbaba huku.
Maana.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Tunasema hapana. Tunalinda shamba. Maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Vipi sister? Madam umemwacha vipi huko?
Mama endelea vizuri ya jambo, ankusalimia sana.
Alafu naye yakupenda kwa nkunulia mpaka simu yani.
Sasa mimi na mtoto wa kipekee.
Ukenda kuona wadeka yani.
Lazima kaka.
Niambie.
Mama ameniambia nikwambie ni mtoto wa kipekee afaa uwe ngangari katika familia. Usikubali kabisa baba auze shamba. Maanake baba ashazoea. Si mara ya kwanza wala si mara ya pili, yani ni mazoea yake, ashazoea kuuza shamba. Sasa ilobaki wewe uwe ngangari, usikubali kabisa baba auze shamba.
Hata usiwe na wasiwasi sister. Mimi niko pale kama kichwa cha familia. Hapa kama msimamo wangu tena ni ule ule. Hapa shamba haliuziki. Yenye ameuza ilikuwa ni riziki yake, lakini sasa lile lilobaki ni letu mimi na wewe. Tuko watoto wawili peke yetu hapa. Hakuna shamba litakalouzwa hapa. Hata usiwe na wasiwasi.
Kaka mimi nakuamini, ile siku ilicheza kama wewe. Wewe hapa hapa uze shamba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, hamjambo?
Tujambo.
Vipi utokako?
Kuzima. Alhamdulillah.
Karibu.
Naam.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Tunasema hapana. Tunalinda shamba. Maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Nilipofika kazini hiyo siku, niliitwa na boss. Nilikwenda kumsikiza boss. Nilichokiona, boss alinipa bahasha. Nilifungua bahasha na kuitazama. Nilipata fedha zisizo za kawaida. Siku sita nilimuuliza boss wangu, kiasi cha pesa ulichonipa ni za nini boss? Boss alinijibu na kuniambia, hii ni zawadi. Kampuni imekutunuku, imekuzawadia zawadi hii. Nakwambia mke wangu, watoto wangu, nilihisi furaha ndani ya moyo wangu kiasi kikubwa, na nilishindwa hata kufanya kazi. Nilitamani ni saa ngapi nitarudi kwa familia yangu, niende nikatulize roho yangu. Na kitita cha pesa nilichopewa watoto wangu, bahasha
Asante mume wangu, asante sana. Mungu ni mweza jamani.
Ni jambo ambalo sijawahi liona tokea niajiriwe katika kampuni, na ndipo nilipokumbuka dua na maombi aliyoniombea mtoto yule Maono, aliponiambia na kuombea Mwenyezi Mungu akufungulie baraka na akufungulie kheri ambazo hujawahi kuziona. Na kweli dua yake niliitikia. Mtoto huyu yupo hapa mjini na hata vijijini pia yupo. Kwa hivyo siku nyingine mtakapomuona mtoto huyu msimdharau.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Tunasema hapana. Tunalinda shamba. Maono mbele.
Mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Mama.
Wanangu hao.
Yeah, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo mama.
Shikara, marahaba mwanangu. Karibuni mkae.
Sha mama nikusaidie kuosha vyombo.
Mwanangu hata namalizia. Hata namalizia mwanangu, nenda ukapumzike.
Nakusaidia.
Poleni kwa safari.
Tushapoa. Alafu mama wazidi kunawiri.
Usijali mwanangu, niko tu. Vipi mtokako? Kwema?
Kwema mama, sijui wewe huku shangazi, nyanya
Wote hawajambo, wote wanaendelea vizuri.
na mjomba naye.
Nimeona leo mmekuja kutembelea. Vipi baba yenu?
Baba yetu hajambo, hata hajui kama tumekuja huku mama.
Alafu pia mama, tumekuja kukusalimia na pia tena kukuomba mama yetu urudi nyumbani. Tulikuwa tushaongea na baba.
Na hivyo vituko vya baba yenu vya kwenda mjini kwa vipusa vyake ameacha ama? Maana akiuza shamba akiweka pesa mfukoni huyo huyo hama.
Mama, hata usio na wasiwasi. Hilo swala hilo tunalijua na tulimkalisha chini baba tukamkanya. Shamba lilobaki lenyewe ni hilo moja. Kwa hivyo tukamkanya baba, hilo shamba hakuna kuuza. Na baba amerudi nyuma, ametutaka radhi. Kwa hivyo mama yetu, wewe turudi nyumbani. At least tu nyumba ikuwe na watu, kwa sababu unajua nyumba bila mama tunahisi upweke. Kwa hivyo tutakuomba tu urudi mama yetu. Tunakumiss pia chakula chako.
Nimewasikia wanangu, lakini nyinyi nendeni, nitafikiria swala hilo.
Umpika chakula mbaki.
Mwanangu, chakula tena nimemaliza, ndo naoshosha vyombo hapa mwanangu.
Mama.
Kwa unapenda kula naye.
Natamani chakula chake.
Lakini nitafikiria swala hilo. Nyinyi nendeni tu.
Sawa, vipi na wengine ndani?
Hawako, ni mimi peke yangu nimebaki. Wameenda huko mbali, shamba mbali huko.
Basi naona utatusalimia kwa sababu tuko na haraka pia sisi. Tutasalimia mama, sawa? Lakini fikiria sana mama.
Nitawasalimu sana. Nitafikiria wanangu. Mwanangu hata usijali.
Napenda kula na hebu twende huko.
Utakula tu. Ni kwa vile nilikuwa sijui kama mwaja.
Haya mama, sisi ndo tutaenda.
Nendeni salama wanangu.
Haya, nitakuja.
Nendeni salama. Haya. Jamani wanangu.
E, shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Si hayo tu, bali nimewaita mbele yenu ili nipate ushauri wenu kwa kiasi cha fedha nilizozipata. Ni kitu gani ambacho tutakifanya kukumbuka katika maisha yetu? Salim mwanangu.
Naam baba.
Nahitaji ushauri wako kwa zawadi hii iliyozawadiwa na kampuni. Tuifanyie nini?
Cha kwanza baba, nakupa pongezi sana kwa kuchukua jukumu la kuleta hii wazo kwenye familia yako.
Asante.
Baba, mimi maoni yangu ama wazo langu, baba, tununue gari, kwa sababu maisha mjini bila gari sio maisha. Ama baba, wewe unaje na mama mmekaa pale mbele pale, alafu mimi na Rahma tumekaa huku nyuma, tumefungua dirisha hivi, nafaa kuzumu watu tu nje. Ha? Baba, unaje wewe? Ama mama, mbona mama tabasamu?
Huyu naye na mawazo yake ya kitoto. Baba, mimi nilikuwa naonelea tununue shamba, tujenge nyumba, maana kazi za mjini kuna leo na kesho.
Naam Rahma.
Kazi yaweza kusimama, hatuna pa kwenda. Tukishajenga nyumba yetu itakuwa na nafuu. Ama waonaje baba?
Rahma, wazo lako ni zuri, lakini wacha tumsikize mamako naye atasemaje.
Mume wangu,
Naam.
mimi nilikuwa sipendelei kabisa kwenda huko shambani kijijini. Maisha yangu mimi nilikuwa nataka tuishi hapa mjini, lakini maneno aliyozungumza Rahma Ya kupuuzwa. Mimi naonelea ni heri tutafute shamba, tujenge nyumba yetu, tuweze kuishi na sisi maisha mazuri.
Sawa mke wangu, nimekusikia na mawazo yenu yote ni mazuri. Alafu wewe Salim ni kijana wa kiume anayekutegemea, lakini mawazo yako duni sana, umeshindwa mpaka na raha. Unapenda maisha ya starehe. Kwanza jenga, alafu gari baadaye. Hivi unataka kusema maisha ya mjini hapa, umefungiwa nyumba, kazi hakuna, utalala ndani ya gari ama utakula gari? Komaa akili wewe.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Halo.
Halo, shikamoo mzee wangu.
Marahaba, ujambo?
Nashukuru alhamdulillah, uendeleaje huko?
Endelea vizuri ndugu yangu. Niambie.
Ah, sawa. Nilikuwa nakuuliza.
Naam.
Vipi kuhusu lile shamba, ushapata mteja?
Sijapata mteja ndugu yangu. Si wewe ndio ulikuwa nakutegemea bwana, ndio huwa unanileteaje wateja bwana ndugu yangu.
Ni sawa. Mimi mteja nishapata. Nilikuwa nikuarifu kama niko karibu na kuja. Nikuarifu kama naja naye. Sasa sijui tatizo lako ni gani huko.
Tatizo watoto bwana wakorofi, wameleta shida kabisa, wamesema shamba hilo haliuziki.
Hilo jambo dogo mzee wangu, hilo jambo dogo. Ni wewe ukiwa tayari. Wewe ukiwa tayari uniambie, naenda kwa mzee wangu hapa au tunawalisha vitu. Nikija tunauza shamba, wanabaki kama bubu, sisi tunafanya mambo yetu, tunaisha zetu.
Basi kuna mtoto huyo wa ajabu hapa.
Aha.
Sijui kama huyo mtoto mshawahi kumuona huko mjini ama mnamsikia tu. Maana huyo mtoto ni wa ajabu, mkorofi kabisa, hataki kabisa niuze shamba.
Hilo jambo dogo hilo. Huyu niachie mimi, ukiwa tayari tu. Ninaenda kwa mzee wangu, kila kitu kinakaa sawa. Huyo hafui dafu lolote kwa mzee.
Kwa huyo babu eh?
Hafui dafu. Namalizana naye kila kitu, tukija tunauza shamba tunaenda zetu.
Fanya. Sawa basi, fanya kazi yako sasa wewe.
Ah, sawa. Asante kwa hilo mzee wangu. Nitakuarifu kama tuko njiani tunakuja.
Asante sana.
Ah.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Odi huku. Karibu. Karibu.
Mambo. Mbona umepotea hivi?
Niko siwajua tena.
Hata kwetu ufiki.
Ah, busy tu college, nikirudi ni usiku.
Ah, ndio vizuri.
Ah, karibu ndani.
Asante.
Ehe, hapo hapo. Mimi na Modi tangu lini?
Jamani, mimi ninatumwa tu hata siyajui haya.
Tena nyamaza, maana mamangu asije akasikia hizo story.
Jamani, yankuwa hayo.
Ah ah.
Ah, kama basi nakuja ubaya ikae, mimi nenda zangu.
Dora. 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 Dora.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, eh, eh, eh. Tunasema hapana. Ae, eh, eh, eh. Tunalinda shamba. Ae, eh, eh. Maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Rahma, mwanangu, huyo ni nani aliyetoka?
Ndio. Rafiki yangu mama, tunsoma wote.
Huyo ni rafiki yako?
Ndio.
Rafiki yako kweli? Hayo ndio mavazi anakuja nayo kwa watu?
Mai nayo mavazi ya mjini.
Hayo ndio mavazi anakuja nayo mbele yangu? Je, kama babako angelikuwa hapa muone? Rahma, mbona unataka kuniletea shida na babako? Eh? Si uchague marafiki eh? Ambao wana heshima na adabu.
Sawa mama.
Tena amepita hapa hata kuniamkua hakuniamkua huyo rafiki yako. Mimi namkosea nini hata asinipe salamu?
Sawa mama, nimekusikia.
Eh?
Hakuna.
Mwanangu Rahma, nakuhusia, chagua marafiki wa kutembea nao eh? Wasikia?
Sawa.
Sasa huyo rafiki yako mwambie akija hapa aje na heshima. Unasikia? Hayo sio mavazi ya kuja kwa watu.
Sawa.
Hayo ni mavazi ya kuvaa kwa nyumbani. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
E, shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, eh, eh, eh. Tunasema hapana. Ae, eh, eh, eh. Tunalinda shamba. Ae, eh, eh. Maono mbele, mtoto wa maajabu, sauti ya haki.
Cheche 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 namala mwana jene mlagule cheche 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 namala mwana jene mlagule cheche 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 namala mwana jene mlagule cheche cheche cheche. Hapo ulipofikia hapo hapo. Haya, toa viatu, toa viatu, njoo kinyume nyume, njoo kinyume nyume. Cheche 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 namala mwana jene mlagule cheche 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 cheche. Ehe, kaa. Haya, kaa hapo, kaa hapo. Cheche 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 namala mwana jene. Naona shida, naona shida, naona shida, naona mzozo, naona mzozo wa shamba kati ya baba na mwanawe. Wataka nikusaidie nini?
Mganga, mimi nataka unisaidie. Tukienda kununua lile shamba, wote watoto wake wote washikwe na bumbuazi, wasifahamu chochote. Ile wakati tukimaliza kununua shamba, sisi tukienda zetu, tukifanikiwa, mganga, una zawadi yako nono, utafurahi mganga.
Cheche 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 namala mwana jene mlagule cheche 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 namala mwana jene. Usione ni kazi rahisi, si kazi rahisi, kuna kizuizi mbele. Cheche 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 namala mwana. Kizuizi chenyewe ni mtoto, mtoto wa maajabu, anaonekana mjini na vijijini. Hii itakuwa ni kazi ngumu sana. Huyo kijana anasaidia watu sana. Cheche cheche
Mganga, hii kazi ni rahisi kwako mganga. Tumefanya kazi nyingi na zote nimefanikiwa. Hii ni sawa tu na simba kumla paka. Mganga, fanya chochote kile nifanikiwe mganga.
cheche cheche.
Nilifanikiwa kumfanya Charo akawa bubu. Itakuwa huyu mtoto. Fanya mambo yako yote mganga, utafurahi na zawadi yako nono hapa kando mganga.
Huyo ndo kizuizi, lakini tutajaribu. Cheche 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 namala mwana zenu lagule.
Nisaidie mganga, nifanikiwe mganga.
Haya, wacha nikuangalie dawa, wacha nikuangalie dawa, wacha nikuangalie dawa. Najaribu. Huyo kijana ni hatari sana, ni kijana hapendi dhulma, lakini wacha tujaribu. Nitafanya juu chini mpaka kila kitu kitakuwa sawa.
E, shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, eh, eh, eh. Tunasema hapana.
Dadangu nkuja kuchelewa na jana tulipangana ukuje mapema. Sasa nitakumaliza saa ngapi na nina shughuli nyingi za kufanya.
Dadangu, yalotukuta we acha tu. Saizi mngekuwa mmeshatuzika.
He, hayo nayo ni yapi?
Yalotukuta.
He, yaliwakuta yapi hayo?
Dadangu, muda wote tu twazunguka tu ndani ya huu msitu hata tupate kwenye hata moja.
Mimi sioni kama ni kawaida hiyo. Afadhali tufunge hizi zenye tumepata, tutafute njia tu ya kutokea mapema twende kwetu.
Sawa.
Wajua nini? Nishasahau, nilikuwa nafaa niende nikasongwe kule, mishi yanisubiri.
Wewe naye kwa kusahau sahau. Tumekaa huku muda wote hata hukusumbua.
Nilikuwa nimesahau mwenzako.
Basi harakisha. Usije ukaenda ukamkosa.
Shamba letu si la kuuza, ni mali ya mababu, tulinde pamoja. Ae, e, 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 tunasema hapana. Ae, e, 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 tunalinda shamba. Ae, e, e, maono mbele, mtoto Maajabu, sauti ya haki.
Zawadi, Kadzo, njooni, msiogope. Mimi ni msaidizi kwenu na naitwa Maono na naona kifo mbeleni.
Kifo?
Maono kasimama, macho kama taa. Msivuruge mizizi ya babu zetu hapa hapa. Kila mtu akanyamaza, wakatazama mtoto maajabu, hakika si wa kawaida.